Vipi bro? Hopefully unanisikia. Yeah. So let proceed na tulipoishia jana, lakini as you said kwamba unataka kujua top down analysis means you want to know jinsi ya kuangalia market from higher time frame kushuka lower time frame, right? So wacha tukaone exactly how you can do that. So hii ndo tulipoishia jana after losing one trade and get one and two trades. Lakini ukiwa unataka kufanya top down analysis, kwanza unatakiwa ujijue kwamba wewe ni trader wa aina gani. Now for me huwa naangaliaga higher time frame, lakini sio kwamba na rely sana kwenye higher time frame. Kwenye higher time frame mostly natumiaga 4 hours au 1 hour time frame kwa ajili ya kuangalia the trend of the market. If the market is in consolidation, uptrend au downtrend, that's it nachofanyaga kuangalia kwenye higher time frame. Na ukicheki kwa mfano kwenye higher time frame sasa hivi utaona market is like in a range fulani. Market iko in a certain range, it's not an uptrend, it's not a downtrend. Maana ukicheki utaona like this is like previous high and this is like the lowest low, and the market is like ranging from that level up and down, up and down, up and down, means iko kwenye consolidation state. Though for the long run hii ilikuwa ni uptrend, as you can see here. Ilikuwa ni uptrend, lakini suddenly sasa hivi imeanza kuplay out kiasi kwamba hatujajua which is the right direction ya kwenda, lakini that doesn't make us, sorry, that doesn't make us tujue tuna tradeje. So kwenye 4 hours nimeshaangalia what the trend of the market na nimeshajaribu kuidentify what are some key levels za market kudunda. So if market reach here, I wish to sell. If market reach here, I wish to buy, ambayo this buy here will be more good kwa sababu I will be going with the trend. Yani uki-enter this buy here, it's a perfect buy. Now swali moja linakuja ni kwamba je, what if ukija kuona umepata a good buy, then you need to kwa mfano umepata buy from here, then you need to buy from here almost up to this level. Je, will you hold it down? Ikifika katikati utatoka? So ukiwa unaangalia higher time frame, hakikisha ukipata right entry then hold, just hold it, maana usipo hold yani for sure inaumiza. So just hold it, it will be best. Now kwenye 1 hour huwa naangalia mostly what is the area, tunaelekea wapi sasa hivi. For example, as you can see, sasa hivi market was trending down, whatever happens, lakini market keeps on break down level. Lakini sasa hivi utaona market ilikuja juu, ile entry yetu ya saa ile ilikuja juu until ika break this structure, means market it can eventually come up at least to this level before start falling again. So for now you are looking for buy, lakini still that not a good entry, kwa sababu ili uingie trade zako tunakurecommend utumie lower time frame kuingia, kwa sababu ukitumia lower time frame inakuwa ni rahisi kuweka stop loss yako kawa very tight as possible. Now huwa natumiaga 5 minute, sometimes I use 15 minutes, lakini mostly I use 5 minute. Most of my strategy natumiaga 5 minute kwa sababu 5 minute not only unaweza kupata trade nyingi kwa siku, lakini pia stop loss zake zinaendelea kuwa tight and tight every single day. Now for example, hii market sasa hivi we in this area here, umeona like tushajua market inaweza ikaja ikabuy paka this level before falling, kwa sababu hii ni resistance ya higher time frame na hii ni support ya higher time frame. So whatever we are doing, tuna expect to buy au to sell at the level, lakini hapa katikati haimaanishi tutashindwa kutrade. Tuta trade endapo market ikionyesha change of character au break of structure. So sasa hivi tuna expect once tukiona this level imekuwa broken, tutaanza kutafuta sell position. Umeona? So let's take the trade tuone. Now okay, Naona ina load, wacha tuone mara moja hapo what is happening. Okay, so let's play. Haya, tumerudi, eh? Pole, naona simu yangu ilikuwa, PC ilikuwa inaleta ujinga hapa. So tuendelee. Unanisikia vizuri, eh? Safi. So usisahau 1 hour, tulikuja 1 hour kwa ajili ya kumark tu what is support and what is resistance. Ndio tulikuja kumark kwenye 1 hour time frame, tuka go down to 5 minute time frame kwa ajili ya ku actually ku enter our trade. Lakini tulisema jana ili tu enter trade tunatakiwa tuone change of character imetokea, yani mpaka tutapona hii market ime break hii level, tutasema now we are looking for sell. Yani sasa hivi is not a good idea to look for buys kwa sababu market imeshafika even higher, so it's not a good idea kuendelea kutafuta high level. So tukiwa tuna play this market, what we focus sasa hivi tunaendelea ku make a higher high and higher low. So sasa hivi even this level here ikiwa broken, sasa hivi this hii level tukiwa broken tayari tunasema change of character imetokea. Remember, change of character inatokeaje? Lazima uone higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Ikitengeneza higher high, then this time ika break previous low, means sasa hivi market itakuwa imesha shift. So hii level haitakiwi kuwa inapitwa. So market inavyoendelea ku go up, hii level haitakiwi kuwa ina breakiwa, maana ikibreakiwa inamaanisha market imeshift. So let's proceed and see. And boom, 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 market imesha break, market imesha break. So sasa hivi we are looking to sell, lakini market imetuacha. The best place ya sisi kusell hapa ni this level here. Ingekuwa vizuri kwa sababu market ingerudi hapa, our stop loss could be there, then hapa ingekuwa our first stop, nanili hapa ingekuwa ya pili. Market imesha break even this structure. Kwa sasa hivi hii hapa, what jina lake linaitwaje? Jina lake sasa hivi inaitwa change of character. A change of character na break of structure vina tofauti. Break of structure, hata kama soko linaenda uptrend, once ikitengeneza higher high then higher low, ikitengeneza new higher high, higher low, new higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, hizi zote hizi ni break of structure. Hizi zote ni break of structure. Hizi zote whenever market itapovunja previous high, ile tunaita break of structure. Zote zinaitwa break of structure. Tuko pamoja hapo? Alafu change of character, change of character yenyewe ni tofauti kidogo. Change of character yenyewe inatokea pale tu hii market itakapo, oh sorry, ngoja nitengeneze hapa. Market ikiwa inaenda uptrend, inatengeneza higher highs and higher lows, tuna expect market endelee kutengeneza hizo ngazi, lakini isitokee hii market ikashuka chini kiasi kwamba ika break this level. Once iki break this level, once iki break hii level, kwanza inaitwa break of structure, kwanza itaitwa break of structure. Lakini once hii market itaporudi like this level, isifike huku juu, itaporudi this level then ishuke chini zaidi. Now hii hapa sasa hivi itaitwa change of character. Maana yake nini? Kwamba market sasa hivi imechange from uptrend, sasa hivi itaanza kwenda kuwa downtrend. So change of character ni imechange mwelekeo wa soko kabisa from uptrend kwenda downtrend, lakini break of structure ni kwamba hey, ile previous high au ile previous low imekuwa broken na sasa hivi inaendelea kwenda juu zaidi au inaendelea kwenda chini zaidi. So break of structure ni kama continuous, lakini change of character ni reversal. Sijui kama umepata hiyo point. So now the mode of entering from now on, na kushauri anza kutumia kitu kinachoitwa Fibonacci retracement. Fibonacci retracement utaipata kwenye tools zako, utaipata kwenye tools zako hapa. Ukija kwenye tools, oh, hizi huko pembeni kwenye tools utaona kuna tool hapa inaitwa Fibonacci retracement kwenye MetaTrader. Sorry, kwenye TradingView. Hii chart ukichora, obviously by default inakuaga something like this default. Ngoja nikuonyeshe, default inakuaga hivi. Default inakuaga a lot of numbers like this. Hivi ndio inakuaga as default hii.
Manamba namba ambao ni very confusing. Sasa hizi namba wewe zote uzihitaji, ndio maana nimejaribu kukurahisishia. Unarahisishaje? Utaona sasa hivi Fibonacci mimi nikiichora, alafu setting zangu ni simple. Nikija kwenye sehemu ya setting ya hiyo Fibonacci, sorry, sehemu ya setting ya Fibonacci, nataka kudisable hizi zote, nataka kuzidisable hizi zote, alafu na enable as follows, ambapo na enable ya kwanza, ya pili, ya tatu na hii ya nne, yaani 0 1, 0.618 na 0.79. Hizo ndo nazo enable, zingine zote na disable. Ni hizo tu ndo nazoziacha ziko enabled. Umeona, hizo ndo unazoziacha. So sasa hivi tunao hii Fibonacci ambayo ishakuwa set up. Now unaitumiaje Fibonacci? Kama unatafuta kubuy position, kama unatafuta kubuy, then unachora Fibonacci kutoka lower kwenda higher. Sorry, unachora kutoka chini kwenda juu, Fibonacci chini kutoka juu, kwamba hey, market ilipofika hapo, so if market ikifika hapa I want to buy. Kama itafika kwenye hii level kuanzia hii level ya 1, kuanzia hii level iliyoandikwa 0.619 18 na 0.79, ikifika hapo nita look for buy, kama natafuta kuendelea kubuy hii market. So that how you use Fibonacci. Lakini sasa hivi imesha break the structure, so it will be wise kwetu kutumia Fibonacci kwenye kusell instead ya kubuy. Na unaitumiaje Fibonacci? Unaanza kuchora juu from highest high to the low. Umeona? So if market ikirudi this level here, I will buy. Sorry, I will sell. Kama market itarudi hadi hapo, means hii market ikifanya pullback hapa, I will look to sell zaidi. Umeona? Lakini sasa hivi tuone kama itarudi pale. Now the more I play, utaona market inaendelea kwenda chini. Now market ikiendelea kwenda chini means you are taking your Fibonacci, unaendelea kuipeleka chini. Means sasa hivi market ina uwezo wa kurudi hapa na kuondoka. Kuna uwezekano market isirudi paka huku juu. So the more inavyo go down, the more unavyoichezesha. So tuangalie itarudi paka wapi. Boom, tuone. Boom, imeshuka chini zaidi. So naishika hii level naishusha hadi hapa. So sasa hivi when market ikifika hapa, anywhere from here, I want to buy, stop loss juu, then I want to get to target even down kwenye hii resistance level, maana I think soko litasell kwa muda mrefu kama litarudi pale. So let look and see how this will play out. Let look and see how will it play out. Market boom, market imeshuka chini zaidi. Kama market imeshuka chini zaidi, namaanisha Fibonacci na yenyewe unaipeleka chini. Means kama unaipeleka chini, usisahau sasa hivi entry yako ni anywhere from here. So that's how Fibonacci inafanya. The more market inavyoshuka chini, the more unavyoisogeza mpaka muda soko boom boom boom, market imefika hapa. Usisahau tunatafuta market retest ndo tuendelee na, lakini hatujapata, lakini hatuanzi kusema oh my god, sijui soko linatuacha, so ngoja ni run sasa hivi. No, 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 no. Hapo tunatafuta entry ambayo ukiingia una relax kwenye soko muda mrefu. So let increase. Sasa hivi entry yangu ni kuanzia pale, ngoja nitoe hii line ili situchanganye. So market sasa hivi tuone kama itafanikiwa kufika pale. Okay, market imeshuka even chini zaidi, shika na tuisogeze like pale. So sasa hivi entry yangu ni anywhere from this level here. Umeona the way stop loss yako, usijali stop loss unaweza ukaipunguza kutokana na entry, lakini kwanza najaribu kukuonyesha where is the right entry. Unaweza ukasubiri soko lirudi huku juu afu lisiwahi kurudi tena. So sasa hivi tunachojaribu kufanya ni kufanya juu chini, tuone kama market tunaweza tukaitarget market kurudi juu. Umeona? So for now wacha ni mark kwanza hivi. Ngoja ni mark kwa hivi. Ngoja ni mark kwa hivi kwamba market ikirudi hapa we will, ngoja ni remark niseme ikirudi hapa we will, hii ni sell zone. Hiyo ni sell zone. Kwa market ikirudi hapa we will look for sell. So lakini pia while tunaendelea hivyo tunajaribu kuangalia reversal. Kama wewe unapenda kutrade soko linaogeuka, unaweza ukaangalia break of structure. So click it and zoom it like that.
If market ikibreak any of the level, market ikibreak any of the level, inamaanisha tutakuwa tumesha change the, tutakuwa tumefanya break of structure, alafu tutaanza kulook kubuy. So let's play tuone. Oh, boom, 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 boom. So hapo hapo market ilifika hapa. Now perfect, perfect. Lakini pia market ime break the structure. Usisahau hii ndo sell zone yetu. Hii ni sell zone. Market ikifika hapo tutasell bila huruma. Lakini sasa hivi tulipokuwepo sasa hivi market imesha break the structure. So market is going up for now. So kama huwezi kuwait na unataka kuingia, you can enter sasa hivi ukasema stop loss yangu itakuwa hapa chini, then I will be targeting this level here. Unaweza ukasema hivyo, ukasema okay, nataka kuenter this position right now kwa sababu market isha break the structure. Usisahau after break of structure ungeweza kuingia somewhere around here ambayo ingekuwa ni, lakini tumechelewa, acha tuseme tunaingia hapa sasa hivi tuone how will the market play. Now market tutaona hapo imetu swipe, imetukula hiyo stop loss, lakini tuendelee tuweke tena hapo tuone what hii nahisi ni swap of liquidity. So nahisi for me I want to re-enter this position. Stop loss yangu iwe chini ya hizi level. Remember sijaona change of character, lakini I think hii ilikuwa tu ni swipe of liquidity, I think so. Tutaona kama itaendelea kwenda chini au itaanza kwenda juu. So let's wait and see. Boom, na imetu swipe tena mara ya pili. So hapo umepoteza $20 kama ulikuwa una trade hii. Remember hapo unajaribu kutrade reversal na market is trending down as hell. So not only you are trying to go against the market, lakini hii ni entry mbaya sana. Okay, boom, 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 pause, pause, pause. Now I'm pretty sure now this is a break of structure. I'm pretty sure this is a break of structure. Jana nilikwambia ku lose trade sio shida, shida ni how much are you willing to lose. Kama una lose nyingi paka unakuwa broke kabisa 0-0, then hiyo ni mbaya. Lakini kama uko tayari kurisk hela, then kurisk hela maybe hata ikipotea unasema tu it's okay, then hiyo sio mbaya. So sasa hivi sell zone yetu ni hii. Hii ndo sell zone yetu, anywhere from here, hii ndo sell zone. Kama utaki stress, just wait the market irudi pale juu, then sell it kwa amani. Lakini kama unataka kucapture hizi movement, then you can continue entering, putting stop loss somewhere, targeting this far. Maana remember hii strategy yetu unaweza ukalose even 9 times in a row, lakini ukishinda moja you are good. So that the good thing about the strategy, kwamba kulose sio shida, shida ni je, una lose ngapi? Ukianza kulose, umeona? Je, utalose ngapi? Now hapa hapo tulipo sasa hivi perfect. So soko limeshafunguliwa. So ngoja tuone, and limetutoa 3 losses in a row and market is start pushing up. Umeona market imetutoa 3 times. Kwa hiyo kama ni tuna risk $10 kwenye each trade, maana yake tumepoteza $30 kwenye this trade kama tuna risk dola 10 10. Lakini mimi always huwa na trade with the trend. The only trade ambayo mimi ningekuwa naisubiri sasa hivi, this trade ya kuendelea continuous, maana mimi na trade reversal. So hii trade mimi ndo ilikuwa my favorite trade, ninge target hiyo, then stop loss zangu ingekuwa above. Yani ningeacha soko licheze lichezavyo, licheze lichezavyo, lakini najua likirudi hapa I win. Hiyo mimi ndo ningefanya hivyo, lakini kwa sababu tunajaribu kufata sheria za this strategy, means sometimes utahitaji ku play trade hata kama ni katikati. Remember, ukitaka kutumia Fibonacci, kwa sababu sasa hivi tunataka kubuy, una draw from lower to higher, halafu unaona okay, hapa ndo sehemu yako ya kuenter market kama litarudi hii zone. Market ikirudi hii zone, then buy kwa amani. Hapa ni buy zone. So sasa hivi nataka kuenter hapa buy, stop loss chini, then I will be targeting this level kama market litarudi pale. If not, then maana yake we will just look for this one. Usisahau hapa tume lose 3 times, eh? So tuone kama market it will ever come back au ndo itaenda juu from now on. Let's wait and see, let wait, let wait, and boom, Market imesha touch, so tuone kama market itarudi au itaendelea kwenda juu. So hello. Remember, huwa tunaangaliaga news, lakini for this for class sasa hapa hatutaweza kuangalia news, lakini let's wait and see how this will play out. Is like tuko sahihi. Obviously market imetap kwenye ile level zetu ambayo tulisema hizi ndo level za kuenter. Utaona kwenye Fibonacci market ilivyo tap, everything else is history. Now usisahau kuna ile big one, kuna ile big zone ya sell hapa. If market reach here, hatutataka kupoteza any time, hatutataka kupoteza any time. To be safe, weka tu stop loss mbali vile to be safe, lakini for this case I want to target hii sell na zaidi, hata hadi zaidi nataka kutarget kwa sababu I know this zone here, this time ikitokea imeguswa, I think it will go down as much as it can. Tuone kama kweli ita agree. Now ngoja tuone kitu hapa, ngoja tuone kitu. Now hii ilifika wapi? Hii ilifika hapa. Kama ilifika hapo means yeah, zone yetu ya sell anywhere, tutaanza kusell anywhere from here. Anywhere from here we are safe to sell. So tuone how market will do, how market will do. Boom, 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 boom. Perfect. Now watch hiki kitu, unaweza wewe ukawa hukukiona, lakini na utaona market hapa ilivyofika kwenye this zone, hii zone imeanza kusell direct, na sisi tulikuwa tunasubiria market hapa. Ungekuwa unaangalia market kwa ukaribu, kama tungekuwa tunaangalia market kwa ukaribu, obviously mimi nisingeweza kumiss hii. Usisahau ni France 40 hii, nakumbuka hii level, it was a good level kwa sababu, ngoja nikueleze kwa nini it was a good level ya wewe kuanza kusell from here. Kwanza kulikuwa kuna fair value gap, then market pull back hapa like two times before dropping. So market ilivyokuja hapa, then ika go down as until ika break this previous high. Usisahau sasa hivi high uliokuwa unaiangalia is like this high hapa ndio ulikuwa unaifuatilia, lakini maana ungesema hiyo ndio ingekuwa break of structure, lakini this one, hiki kitu sijui unakiona, hii ndio ilikuwa break of structure, and a break of structure hii ilikuwa break of structure, na after every break there is a retest. So obviously this pullback ya hapa, hii pullback ya, ungesema unachora Fibonacci from this level to this level here, ungekuwa unachora Fibonacci from that level to this level, means wewe stop entry yako ingekuwa imeingia hapa, entry yako na stop loss yako ingekuwa imeingia above hii level. Umeona, ingekuwa imeingia above that level. Now look here, market imerudi to this level here, imerudi kwenye ile ile level ambayo mwanzo ilipeleka soko juu. Umeona, imerudi kwenye ile ile level ambayo ilipeleka soko juu. So tuone, will the market continue go down or go up? Umeona, I think inaweza ikafanya kama inarudi juu kidogo, then ikaendelea kwenda chini, lakini if you want you can start buy from that zone. Lakini as you can see from there, market suddenly imeanza kufall. Let's wait and see market itafall mpaka wapi. Ehe, break of structure, lakini market is still on dropping. So tulipoteza $3, usisahau tulipoteza $3, lakini okay, let's see. Okay, now to assume hii movement hapa juu, to assume hii movement hapa juu uliikosa. Sasa hivi umekuta soko liko hapa tulipo sasa hivi, and you want to re-enter the market, kwamba I say hii movement sitaki kuikosa, nataka ni capture. Always look at where can market come back to. Kwanza, before going very far, hizi ndo level zako important hapa. Kwa nini hizo sehemu, hiyo sehemu, hizi sehemu, hizo ndo sehemu ambao kuna high chance market ikifika hapo ikaanza tena ku drop chini. Hizo ndo level zako, key levels ambao market inaweza ikageuka. Lakini what you want to do wewe ni kuangalia where is the Easiest wapi ambapo unaweza uka enter. For example, mimi nikisema na enter now, my stop loss itakuwa juu ya huyu, then I will be targeting hapa kwa sababu hiyo ndio previous resistance. Lakini ukiangalia like 1 hour au 4 hours, unaweza ukaangalia, okay, what was the other level? Utakuja kugundua kuna hii level hapa ambayo ilikuwa inakaa something here, lakini ukigo back in time utakuja kuona, hey, there is this level here. Umeona, there is this level here which market can eventually come back to that level ambayo ni hii. Market inaweza ikarudi paka hapo. So ngoja tuone if tungeingia pale tulipoingia sisi, je, ingetuacha salama? Always trade with the trend. Kama trend ni downtrend, then proceed with downtrend. Kama ni uptrend, then proceed with the uptrend. Most of the time utakuwa safe. Umeona? So let's wait and see how the market will play. Market imetuonyesha and let's see. Okay, and pause. Perfect. So kama tunge enter hapa pia tungekuwa kwenye safe side. Lakini kama tuli enter huku juu, we need to relax. Yani hiki ndo kitu ambao watu wengi hawana patient. Mostly tukiona soko linashuka limefika hapa, unakuta mtu anachukua stop loss anaiweka, anasogeza stop loss karibu hivi. What happens? Market inarudi na inachukua stop loss yake, alafu market inaendelea kwenda chini. So I highly recommend kwamba kama una trade long trade kama hii umeipata this movement, stop loss isogeze. Ukishaona tu hivyo, sogeza tu stop loss like hapo, yani stop loss iingie ndani, then relax and let market iplay inavyotaka. Umeona? So from here mimi ningechukua labda TP, lakini if you need to hold ungeweza sasa kusogeza stop loss yako karibu. Now market ime break the structure. According to our strategy ni kwamba market sasa hivi ime break the structure, maybe we are looking to buy sasa hivi. Umeona? Maybe we are looking for buys, lakini as you can see market is still in perfect. So hii ilikuwa ni sehemu nyingine ya wewe kuenter. Hii ilikuwa ni another place ya wewe kuenter. So market imerudi very aggressively, ime go down na imefika hapa ile level yetu ambayo mwanzo hii level sasa mwanzo ilikuwa ni kama support. Tukiangalia ki 1 hour, 1 hour ile level yetu iko kama support. Every single time hii ilikuwa ikiguswa ina react, ikiguswa ina react, lakini this time imeguswa ime break chini. Not only ku break chini, lakini sasa hivi ime act kama vile sasa hivi ni resistance. So what you could do, ungeweza ukasema okay, mimi naingia hapa trade, stop loss yangu hapa juu, it will be fine. Au kama wewe ni muoga unasema stop loss yangu hapa juu. Kama wewe ni muoga stop loss hapo juu, lakini ukiweka hapo you are very safe kwa sababu hautakuwa na hasara kubwa sana kama market ikienda against you. Lakini kama wewe ni muoga weka hapa, maana hii ni fair value gap, na fair value gap most of the time inakuwa tapped. So wacha tuone market itafanya nini. Oho, market imegusa the line, imegusa the line now. Okay, boom, perfect. Haya, mimi nachukulia kama vile sasa market sasa hivi ime break the structure. Means ku break the structure ni kwamba market ilikuwa ni downtrend, lakini sasa hivi suddenly ime break this level here. Hapa market ime break. Kwa sasa hivi market inaweza ikawa imeturn kuwa uptrend. So it will be wise for me sasa hivi kuchukua Fibonacci, kudraw Fibonacci from here and to here, nijue okay, my entry itakuwa this level here. If market reach that level, ingekuwa vizuri kwangu mimi kuingia sokoni. Umeona? Kama market ingefika pale, boom. Umeona? Now where is the entry? Hapo stop loss wapi? Chini ya ile level, chini ya previous high. Una target wapi sasa? Targeting even this high. Hata huku unaweza kutarget. Umeona? Unaweza kutarget hata mbali. Umeona? Sasa hapo, kwa hiyo kwenye higher time frames sisi tunakuja tu kutafuta what is the entry nzuri, alafu baada ya hapo imetap. Okay, let's see, let's see, let's see. Na sawa.
Let look hapa. Tuliweka stop loss yetu below hizi level, na kwa tulipoweka hapa, I don't know how did we put it, lakini kwa tulivyoweka inaonyesha kwamba tulikuwa stopped out. I don't know nili tight sana, lakini inaonyesha nimekuwa stopped out. Mimi na assume tumekuwa stopped out, so we can look another entry. Yani kupoteza sio shida, unaweza ukapoteza trading 4 5, lakini ukishinda moja hakikisha ni perfect one. So I will counter this as a loss. I will counter that as a loss. Perfect. Now I want to re-enter. Ku-enter wapi? Utaona sasa hivi ile Fibonacci yangu nikitoka hapa chini paka hapa juu inaniambia entry yangu ilikuwa ni hapa. Entry yangu ilikuwa ni hapa. Entry yangu ilikuwa ni hapa. So market ilivyo touch hapa, it was a right place mimi kubuy from this level, stop loss yangu chini, targeting up. Hii ilikuwa ni a best place ya kuenter sokoni. Umeona? From that level. And usisahau, every time tukiwa kwenye profit huwaga tunapandisha stop loss. So in reality hakunaga losses za kusema eti utakula sijui loss. No, mimi nikiona tu nimeingia kwenye profit naweka break even. Nikiweka break even naacha the market i play out. As you can see hapo sasa hivi market tulili capture. Perfect movement, as you can see pale, very perfect movement there. You can get another entry hata from this level here. Wapi hapo unaweza ukapata another entry from here, stop loss yako chini, then ukatarget even further. Unaweza ukafanya hivyo ukaendelea kupata more entries. Kama hapo unataka, unaweza ukatafuta more entries, utafute ili uendelee na continuous trade. So utaona hata hii tungeingia hiyo trade, maybe tungeweza kucapture that movement. Umeona? And market ime reverse to that level, means ni muda wa kucontinue go up. So you will re-enter again, you will re-enter again na vitu kama hivyo. Now hii ilikuwa ni like miezi sijui mingapi iliyopita. Now hebu tuangalie market za wiki hii from tomorrow, from tomorrow Jumatatu. Actually ni leo, naamini saa 6 imefika. Ya, bado dakika 2 soko lifunguliwe. Bado dakika 2 soko lifunguliwe. So let analyze the market from now on kwamba kitu gani cha kufanya kuanzia Jumatatu, what should you look at? Okay, tuanze na nini? Ngoja nifungue hapa. Ngoja nifungue chart zangu. So let's start with Bitcoin. Let's start with Bitcoin. Now, what the first step? The first step ni kuangalia 4 hours au 1 hour. What do you look for 4 hours? Ni unaangalia what are the key levels. Utaona mimi nimezichora key levels tayari, lakini place zako za kumark wewe ni hizi. Ni kuangalia what is the lowest point, what is the other point and other. Zimark hizo levels zitakusaidia kujua wapi soko linaweza likageuka na kucontinue that side, lakini that ni 1 hour, that ni 4 hours. Njoo kwenye 1 hour, angalia trend of the market sasa hivi. Market sasa hivi inaonekana a little bit of bullish. Market inaonekana a little bit of bullish, lakini this time naona kama vile break of structure kwenye 1 hour imetokea. So market inaweza ikafanya pullback anywhere from now, anywhere from now market ikaanza kupush down. Hii ni Bitcoin from now on. Na nikija kwenye 5 minute, I see this. Kwenye 5 minute naona hiki kitu hapa. Naona market is in a good uptrend. This trend here I can see, boom. Market is in a good uptrend, very good uptrend. Umeona? Now, lakini naona kitu kwamba okay, not only ni uptrend, lakini market ime break this structure. What does that mean? Kama ime break this structure, we want to look to sell. Now, what is Fibonacci say? Unachukua Fibonacci, unachora kutoka juu kuja chini. Inatuambia hey, kumbe market ilikuwa di imesha tap our zone. Market isha tap our zone. So what I want kwenye Bitcoin, nataka kuingia sell.
Sasa hivi market imefika hapa chini, I think ni mbali sana na ni saa 6 usiku, kwa hiyo spread imeongezeka. Lakini kuanzia asubuhi, ikifika asubuhi nataka kuingia hii soko likirudi hapa juu. Nataka niweke stop loss hapa, then I want to target this far. Usisahau hii ni ya kuanzia kesho. So kama you are good, kesho ukiamka tu asubuhi au kama utakuwepo macho mpaka saa 9, that is Bitcoin from now. From now hii ni right entry pale vile tunayo. Now mimi kwa kuwa sometimes naweza nikaingia hapa position ndogo moja kwa sababu market imesha tap. Mimi napendaga market itap isiniache. Naweza nikaweka position moja nikaacha replay, lakini for this I think kwa sababu ni usiku alafu spread ishaongezeka, nitasubiria market irudi pale, then I want to continue na kusell. So from tomorrow we are looking to sell Bitcoin. Mark that, kuanzia Jumatatu we are looking to sell Bitcoin. Lakini tuangalie soko lingine ambao ni Euro USD. The first step, twende kwenye 1 hour. What are you looking in 1 hour? Unachoangalia ni what is supply and what is demand zone. Now tunakuja kugundua tunao different points hapa. Ikiwepo point ya kwanza ni hii, tunao point ya hapa chini, umeona? Tunao hii point ya hapa, tuna hii, tuna hii, tuna point mbalimbali, lakini tukija kwa maeneo ya hapa juu, tuna point hapa juu, tuna point hapo, tuna point hapo, umeona? Tuna point hapa, sorry, hapa ambapo ndo market iko sasa hivi, tuna point hapo. So na hisi nilikuwa nishaikaga hiki kitu, nilikuwa na expect market irudi hapo afu tuendelee kusell. Kwa sababu gani? I think hapa market ili break the structure, market ili break the structure kwenye 1 hour. After break the structure, market ilirudi hadi hapo, utaona nilienter hii position, market ili push all the way down to that level, then ikarudi ikaendelea kupush, ikarudi ikapush, ikarudi ikapush. So sasa hivi tumefika kwenye hii level ambayo hatujui kama itapitwa. Ikipitwa tu we will look to sell more, kwa sababu hii level ni kama resistance level hapa. Lakini hapa ikitokea tumeonyesha break of structure, ni muda mzuri sana wa kubuy sasa hivi to somewhere around here or here, then tuendelee na kusell. So turudi sasa kwenye 5 minute. What do we see kwenye 5 minute? Now kwenye 5 minute utaona like there is a lot of lines hapa. Nilionyesha market ime break the structure. Utaona market imeshaonyesha break of structure, means market ina change kwenda juu. Utaona hapa pia market imeonyesha break of structure nyingine na market imerudi. So it will be wise for you kwa sasa hivi mimi na wewe tunavyoongea, kama ungeweza kuweka sell limit, buy limit I mean, from that level, stop loss yako ikawa chini to the below this level, then target somewhere around here, lakini huku ni very very far, very very far. Usisahau hii ni 1 hour, ile ilikuwa ni 1 hour. So you can target that level as your TP1, as your TP2 and as your TP3. Kurudi paka hapa juu I think is a little bit hard. I think this time hii ndio itakuwa favorite position yetu ya kurudi, kwa sababu hapo market this level market ilishindwa kupita first time, umeona, second time, third time, fourth time. Kwa market imeshindwa kupita mara nne. Kwa market kuna uwezekano mkubwa ikirudi hapa sasa hivi itaendelea kusell. Umeona? Kwa sababu gani itaendelea kusell? Kwa sababu this level imeshindwa kupitwa different types. Yaani ni ngumu sana ukikuta imevunjwa tena iendelee juu. So no, na hii sitafika hapo then to look for sell I think. Usisahau huwezi kuwa na 100% kwenye trading kwa sababu market is the boss. So sasa hivi nataka market ikifika hapo, I want to enter, lakini for now nita enter, stop loss itakuwa above hizi level. Lakini ikitokea imeliwa, then I want to re-enter hapa, stop loss yangu above, then I will be targeting even below. Umeona, ikitokea stop loss yangu imekuwa hitted this one. So when market open, I want to buy Euro USD. I want to buy Euro USD from here kuendelea juu. Usisahau hili soko linafunguliwa. Oh, limeshafunguliwa. So limeshafunguliwa, as you can see numbers zimeanza kuplay hapa pembeni. Kwa soko liko active tayari. Soko liko active tayari.
So I think pia kwenye simu yangu I will enter live sasa hivi without wasting any time. I think I will enter. Ngoja tu nione the spread zimekaaje. Kama spread ni kubwa, then I won't enter now, lakini kama spread ni ndogo, I will enter right away. Hiyo ni nini? Hiyo ni Euro USD. Wow. Don't try to enter spread. Spread ni kubwa sana sasa hivi. Spread ni kubwa sana sasa hivi, lakini hiyo ni position ya kubuy. Spread ni kubwa sana, tuipe muda, tuipe hadi saa 6, saa 7, lakini if you can risk, labda tufungua 0.001 maybe, fungua position ndogo, lakini sikushauri kwa sababu spread yake ni kubwa mno, itakutoa bila sababu. So let wait the market, labda na spread irudi ndogo hapo, itakuwa ni saa 8, saa 9, au kama kesho asubuhi kuingia, just look to buy to this level. Lakini kama ni risk taker, you can enter sasa hivi. So hii ni movement za wiki nzima za euro. Wiki nzima euro, we expect to buy paka hapa, then we are looking to sell hapa na kuendelea chini. Wiki nzima movement ya euro hii hapa. Umeona? Euro tumemaliza kwa wiki nzima. Hii kitu unakuwa unafanyaga weekend, kuna analyze market za wiki inayokuja yote. Now tukiangalia GBP JPY, utaona kuna position niliweka stop loss hapo, nikasema itarget juu. I hope market itaendelea. Lakini tukiangalia ki 1 hour tunaona nini? 1 hour unaangalia tu what are the key levels. Key levels ni zipi? Key levels ni hizi. Above tuna hii level, lakini tuna hii level, lakini tuna hii level. Umeona hizo level ambazo market kuna high chance ikafika hapo, hizi level hizi, hizo ndo key level zako, zone zako ambazo za kutake profit na stop loss. Umeona hizo, and finally ile ya chini kabisa. So market ya sasa hivi ya kwenye 1 hour, kwenye 1 hour ime break the structure. Kwenye 1 hour market ime break the structure, so market inaweza ikarudi to this area, then tukaendelea kufall. So tukija kwenye 1 hour, tunaona kabisa market is still in downtrend. Hii trend, mimi nakumbuka wiki iliyopita nili close position nzima, so hii tusihesabu kama position iliyokuwa active sasa hivi. So utaona spread imekuwa kubwa, market imefunguka na a wide range hapa, so market itabidi irudi juu kwanza before kuendelea chini au whatever. Lakini kwa hii ishara nataka market ikifika hapa, it will be wise kwangu kama market ingefika hapo, then hapa ningesema na sell. Ingekuwa wise kusema hivi. Stop loss unaweza kuweka juu ya hizi level, maana market inaweza ikarudi kuswap liquidity zetu. Umeona, afu ni target hii as target 1 na hii as target 2. Sijui umeona hiki kitu? Kwa sababu trend ni downtrend, kwa sababu trend ni downtrend. What was the trend? Trend ni hii. Kwa sababu trend ni downtrend, ni much better ku continue with the trend kuliko ku trade against the trend. Trend inaonekana kila saa inakuja chini, inarudi, inashuka chini, inarudi, inaendelea kushuka chini. So it will be wise kama sisi tutaendelea kusell na kuendelea kutafuta sell kuliko kutafuta buy, kwenda against the market. And as you can see, market ni kama vile imesha swap the liquidity, so market imerudi to this level and is continuing down. So let's look to sell on GBP JPY kuanzia kesho. GBP USD, I mean. Lakini GBP JPY, okay, let's see GBP JPY. Huu utakuwa mfano wa mwisho, alafu tutapumzika mpaka kesho. GBP JPY tuangalie hapa. Kitu cha kwanza, mark the levels. Level zako ni zipi? Utaona huku juu nilikuwa nisha mark level, lakini we have these levels kama tulipokuwepo sasa. Tunao hii level, we have this level, we have this level, we have this level, we have this, and finally we have this. Umeona? So sasa hivi hizi ni levels.
Ambao market inaweza ikadunda anywhere na ikaendelea na mambo yake. Now ukisha mark levels, njoo kwenye 5 minute. Kwenye 5 minute, what do you do? Kwenye 5 minute unaangalia.